Mahakama ya Nairobi yawaongezea kifungo cha miezi 15 wafungwa watatu waliotoroka kutoka gereza la Kamiti baada ya kukiri mashtaka ya kutoroka kizuizini tarehe 14 Novemba mwaka huu. Joseph Juma Adhiambo, Musharaf Abdallah na Muhammad Abikar walielezea sababu zilizowafanya waamue kutoroka katika gereza la Kamiti. Watatu hao walikanusha mashtaka ya kuanzisha kikundi cha ugaidi. Agil Abdurrahman na taarifa hii kwa kina.
Washukiwa hao watatu Joseph Juma Adhiambo, Musharaf Abdallah na Muhammad Abikar waliiambia mahakama ya Kahawa kuwa wanahofia maisha yao yako hatarini kwani baadhi ya walinzi waliohusika katika kutoroka kwao bado hawajatiwa mbaroni.
Naomba nisiwekwe katika jela la Kamiti kwa sababu wale washtakiwa wenzangu katika hii kesi ni officers kutoka Kamiti, na hao hao ndio wananilinda, na in charge vile vile kukule ananilinda. Sasa nahofia maisha yangu hapo vile vile yanaweza kuwa hatarini ama naweza nyanyaswa kihali nyingine.
In mitigation, the first accused has submitted that he is serving a long sentence, that he suffers from hepatitis B and hunger pangs. Importantly, and worthy to note, the first accused has told this court that they were aided by two prisons officers and that he has passed this information to the investigators, yet those two have not been charged before this court. He has shared the names of the two officers with this court in confidence. He therefore fears that if he is taken to Kamiti Maximum Prison, he is likely to be endangered by the two officers. The second accused submitted that he decided to escape because he was serving a long sentence, and he had despaired because, according to his own research, the convicts who leave prison are handed over to ATPU, and he does not like that idea, that he did not want to complete his sentence and then go back to ATPU. The third accused has pleaded for mercy because he's a father of two, a 4 and a 2-year-old, and he escaped so that he could fend for his family.
Wafungwa hao watatu walikubali makosa yao ya kutoroka jela ya Kamiti iliyoko chini ya ulinzi mkali mnamo tarehe 14 Novemba mwaka huu na kuiomba mahakama ya Kahawa kuwaonea huruma. Maombi yao yalikubaliwa na mahakama hiyo kupunguza kiwango chao kutoka miaka 2 hadi mwaka mmoja na miezi 6.
Flowing from the above authorities, and as already indicated herein above, I find that because the accused persons are remorseful and have saved this court's time, court will not sentence them to the maximum sentence prescribed and accordingly proceed to sentence each accused person to 15 months imprisonment. The sentence will, however, run consecutively. That means after you have completed your sentence, then you'll begin to serve the sentence herein. That I'd like to state that the accused persons have raised a very valid point that they are likely to face hostility at Kamiti Maximum Prison because, one, they have escaped and some of the officers have been charged alongside them. For the first accused person in particular, he needs reassurance from this court that the two prisons officers who assisted them to escape should be charged.
Nikiripotia runinga ya Boss, jina langu ni Agil Abdurrahman.